Viongozi wetu wa kanisa, wachungaji, mapasta, ndugu my able deputy president, the leaders present here, magavana wetu, senators, wabunge, speaker wa bunge la hapa Tharaka Nithi na MCAs, ndugu wa Kristo, watu wa hapa Mogeni, Mogeni Kaire, Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusalimiane hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwanza nachukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi ingine tena tufike kaunti hii, kaunti ya Tharaka Nithi, katika ibada hii maalum ya kujenga kanisa letu hapa la JNMC. Vile mumesikia, nilikuwa hapa wakati tulikuwa tunajenga kanisa hii ya Rubate hapa, na baadaye nikarudi tena na tukakubaliana ya kwamba kwa heshima ya mmoja wetu, mama ya huyu gavana, pia tutafute ardhi tuweze kujenga kanisa lingine la kuongezea hii ya Rubate, na nilisema wakati huo nitakuja kusaidiana na nyinyi kujenga hiyo kanisa. Leo mimi nashukuru Mungu nimepata hiyo nafasi ya kuungana na nyinyi. Najua tulikuwa na harambee ya kwanza, mimi nilitumana msaada wangu kwa ujenzi wa hiyo kanisa, lakini leo mimi nimekuja mwenyewe ndio tukamilishe ujenzi wa hiyo kanisa, na niko na imani vile nimewaona hapa, mimi niko na imani ya kwamba tutamaliza hiyo kanisa leo, ili Wakristo wa sehemu hii waendelee na kuabudu Mwenyezi Mungu, waendelee kuombea nchi yetu, kuombea watoto wetu na kuomba baraka kwetu sisi wote kwa yale Mungu ametuwezesha tufanye. Nachukua pia nafasi hii kuwashukuru wananchi wa hapa Tharaka Nithi kwa urafiki wenu. Mimi nasema asante sana. Mimi si mgeni hapa. Nimekuja hapa mara haihesabiki. I have been here many times. Nimelala na huku mara nyingi. Nimeshiriki makanisa ya huku mara nyingi. Kanisa hii ya Rubate hapa tulikuja kufanya harambee pamoja na nyinyi na makanisa yale mengine mengi hapa. Tumekuja hapa shughuli ya maendeleo, tumekuja hapa mambo ya Mwenyezi Mungu, na mimi nasema ya kwamba kwa urafiki wenu na ushirika wenu, mimi nasema asante sana, and I'm very proud of the relationship and the friendship that we have built with the people of Tharaka Nithi. Maombi yangu kwenu ni Mungu awajalie yale mipango yote na matumaini mlio nayo ya kujenga hii Tharaka Nithi. Mungu awajalie na atupe uwezo tuweze kujenga Tharaka Nithi vile tunavyofanya sehemu zingine na vile tunavyojenga taifa letu la Kenya. Mimi vile vile nataka niwashukuru. Mumenipatia viongozi ambao wanafanya kazi na wao, washirika, marafiki na pia watu wa kujitolea. Wote hawa walioko sasa, waliokuweko ni marafiki zangu. And I have been lucky that all the leaders elected in this county have always been my friends. Mimi vile vile nataka niwashukuru kwa kumlea huyu kiongozi wetu, Deputy President wa Republic of Kenya, Professor Kithure Kindiki. Na mimi nataka niwaeleze, we couldn't have gotten a better deputy president for the Republic of Kenya.
This man, Professor Kithure Kindiki, is a man of a moment like this one. Ni mtu wa kujitolea, ni mtu wa kujituma, ni mtu mwaminifu, na pia zaidi ni mtu mnyenyekevu. Hana madharau na hana kiburi. Na sisemi kuhusu mtu mwingine, nasema huyu Profesa Kithure Kindiki. Kwa muda mdogo ambaye amepata nafasi ya kunisaidia kuendesha serikali ya Kenya, he has been to many places, not on politics. He's been to many places on matters of development. Vile mimi nilifanya chini ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na nikaelewa mpango wa serikali na nikaelewa nini inaendelea kwa wizara gani, huyu profesa has done better than me. Ameelewa miradi yote ya serikali. He has been to many places three times in the last one year. He has been to three times more places than his predecessor. And I want to tell the people of Tharaka Nithi, as I tell the people of Kenya, that we are going to work together. Tutafanya pamoja na viongozi wote. Na huyu naibu wa rais ni mtu ambaye wa kujitolea, and he has greatly supported the vision we have for Kenya. Nataka niwashukuru pia viongozi wale wengine wote kutoka gavana wetu hapa, mbunge wenu hapa Pato ni rafiki yangu sana. Ananisaidia kule bunge katika mambo yote ambayo tunahitajika, anatoa uongozi kule bunge. Hawa viongozi wengine wote, seneta wenu ni mwenyekiti pia wa kamati kule Senate, na nimefurahi sana kufanya kazi na county government ya hapa Tharaka Nithi, viongozi wenu, speaker na MCAs, I have worked with them. Na juzi wakati walinitembelea wakaniambia ya kwamba wamekwama na county assembly, wanafanya mahali ambapo sio pazuri, wakaniuliza milioni 100 tuweze kujenga county assembly. Nilikubali, na vile mmesikia, miezi 3 ijayo tutakuwa na brand new county assembly hapa Tharaka Nithi. Mimi nawauliza hawa MCAs, as we do our part in making sure you have a county assembly, prioritize the issues and matters that will change the lives of people in Tharaka Nithi in your debate. Muweze kushirikisha mambo yenu na kupanga vizuri vile serikali ya Tharaka Nithi itakavyoendesha kazi ambayo itabadilisha Tharaka Nithi na maisha ya watu wa Tharaka Nithi. Na you can count on the support of the national government, myself in particular, my deputy, all the ministers, na tutashirikiana pamoja. Vile vile ningependa kusema yale mambo mengi ya maendeleo ya sehemu hii ni vile viongozi wenu wamesema, tumeketi chini. We had a meeting, we sat down for close to 2.5 hours, To plan the issues of the people of Tharaka Nithi, kutoka mabarabara kwenda masoko, kwenda affordable housing, kwenda mambo ya stima na maji. Naona Pato amenipatia tena nini, memorandum ile tu tulikuwa tumezungumza, lakini anataka hata nyinyi mjue hiyo tumekubaliana, na mimi nakubaliana na Pato. Hizo barabara zote ametaja, they are in our procurement plan. Zingine, kuna zingine contractor tayari amefika, kuna zingine they have been awarded. My assurance to you is that we will discharge our responsibility. Ile tulikubaliana na nyinyi tutatimiza. Unajua, tuko na shida vile kiongozi wetu mchungaji alivyosema. Tuko na shida kubwa ya watu kulaumiana katika taifa la Kenya. Huyu anataka kulaumu yule, mwingine anataka kulaumu mwingine. Vile tu tumesomewa kwa Biblia, ule Adam badala ya kukubali alikula ile matunda, akaanza malalamiko, "Oh, sio mimi, ilikuwa ni bibi yangu." Bibi naye kufikiwa, "Hapana, sio mimi, ni ule mwingine." Mkasikia tena huko kwa kitabu ya Yohana, mwingine alikuwa anajaribu kutafuta mtu ya kulaumu. Huyu mtoto amezaliwa kipofu, nani wa kulaumu? Sijui ni yeye mwenyewe, sijui ni wazazi wake, sijui ni dhambi mahali fulani. So that is the society we live in. Lakini I want to assure you that leadership is not about finger pointing. Leadership is not about looking for somebody to blame. Leadership is about seeking solutions for all the challenges and the problems we have as a nation. Na ndio mimi niliamua kitambo ya kwamba sitakuwa mtu wa kulalamika, nitakuwa mstari ya mbele kusema tulikuwa na problem ya masomo ya watoto wetu. We didn't look for somebody to blame. We looked for solutions. We hired more teachers, we built more classrooms, we changed the funding model. Tukawa na shida pale kwa kilimo, mbolea iko bei juu, wakora na matapeli ni wengi, mabrokers na cartels. We chose not to look for who to blame. We decided we are going to subsidize fertilizer, fukuza wakora, na tupange kilimo. We digitized everything. Today we have a different. Leo mmesikia mbunge wenu anasema hapa kahawa imeamuka. Ile ilikuwa inauzwa 20 shillings, 30 shillings per kilo. Leo ni 100, 120, 130. It is because we looked for the solution, not anybody to blame. And that is, I want to encourage us, especially those of us who are leaders, tutafute vile ya kuwa part of the solution, not part of the problem. Tulikuwa na changamoto ya mambo ya NHIF, ilikuwa na madeni bilioni 30, ilikuwa ya watu wachache. We didn't want to blame the government that was or some other people. We decided we are going to develop a new model of delivery of health in Kenya. That is why we went to parliament, we changed the law, we created five pieces of legislation, we changed health delivery. Today, hapa Tharaka Nithi, 70% ya watu wa Tharaka Nithi wamejisajili ndani ya SHA. 70%. Among the highest in the Republic of Kenya. In fact, Tharaka Nithi ni county namba 6 Kenya mzima kwa kujiandikisha kwa SHA. Mimi nasema pongezi. Hii Tharaka Nithi kwa hiyo SHA, nikiongea na nyinyi by leo, tumelipia wananchi ambao wameenda hospitali tumelipa bilioni 1, 172 million shillings in the last 1 year and 4 months. Hakuna any other insurance that has paid that kind of money. Wale walikuwa wanatuambia SHA haifanyi, wengi wa hawa ni mtu hajaenda hospitali, mtu hajawahi kuwa mgonjwa, ndio wanaongea na sauti ya juu. Lakini ukienda kwa vijiji utaambiwa mama fulani alikuwa hospitali alilipiwa 20,000, mzee fulani alilipiwa 50,000, kijiji fulani 100,000, 500,000, 1 million. The testimonies in villages overwhelm the naysayers na wale wanataka kuendelea na porojo ya zamani. So mimi nataka niwahakikishie ya kwamba tutafanya bidii na Kenya kubadilika haiwezi kubadilika kiholela ama kwa njia rahisi. And I made up my mind long time ago that my mission is to change this country. Kubadilisha hii nchi. Kubadilisha nchi na kufanya siasa ni mambo mawili tofauti sana. Ukiendelea na kupanga siasa, siasa iko na makelele mingi na unaweza kuchanganyikiwa. And especially if you focus on the next election, you will not do anything. Our mission is to focus on the next generation of Kenya. How do we move this country forward? So mimi nashukuru sana kwa usaidizi wenu, and I am very proud of the record we have made. Hapa Tharaka Nithi tuko na barabara zinaendelea, zile zingine we are doing procurement, and I'm very confident. Mimi sina wasiwasi yeyote kwamba mtihani ikifanywa mwaka ujao, hii mtihani tutapita, na tutapita na flying colors because we have done our bit. Na watu wa Kenya wanaelewa. So tutashirikiana, tutarekebisha mahali bado haijashikana vizuri, but we are going to work together and build our nation. Nawauliza viongozi wale wengine wote, tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Tunaambiwa ya kwamba umoja ni nguvu. United we stand. Lakini tukigawanyana kikabila, kidini, nani ako na pesa, nani hana, we will not make progress as a nation. Vile tumeambiwa hapa na wachungaji, ndio nawaambia ndugu zetu wote, sisi wote tuko na nafasi, kila kiongozi ako na nafasi kutueleza vile maoni yao ni tofauti na yetu kupeleka Kenya mbele. Ile haifai ni matusi, ukabila, chuki, kiburi mingi. Hiyo haiwezi kubadilisha Kenya. You know? So we want to be respectful to one another. We want to work together. Na nawauliza watu wa hapa Tharaka Nithi, vile nawauliza Wakenya wale wengine wote, kila kiongozi apimwe na mambo matatu. Number one, apimwe na track record yake. Yes. Track record yake katika uongozi inasema nini? Amefanya nini wapi? Kitu ya pili, kiongozi apimwe na kazi yake ile anafanya saa hizi. Na ya tatu, Apimwe na maono na ajenda aliyo nayo kwa taifa letu la Kenya. That's how you measure leadership. Kuna watu hawana track record ya saa hii ni matusi na kiburi, ya mbele hawana. Hawatuambii nini watafanya tofauti, kelele tu mingi. So, lakini nyinyi Wakenya ni watu mko na akili, mtaamua ndio tuweze kupeleka taifa letu la Kenya mbele kwa utaratibu na mpango itakayotufanya sote tufaulu kama Wakenya. Najua tuko na mpango mkubwa wa Tharaka Nithi hapa bridge. Tulikubaliana na nyinyi tukasema hii bridge imeleta maafa makubwa katika taifa letu la Kenya. Imetusumbua kwa miaka mingi. My assurance to you is that we now have a solution for Nithi Bridge. Tuko na solution ya engineering na tuko na pesa ya kufanya hiyo kazi. Mi nawauliza tu wale wanahusika wote, tuko hapo, lazima tufanye compensation kidogo kwa sababu ya mahali bridge itapita. Nawauliza wale wote wanaohusika, tafadhali, all of us, we must support the process so that we can deliver Nithi Bridge in the shortest time possible. Nikitoka hapa naenda pale kuangalia soko ambayo tumekamilisha na pengine kuhandover. Tumewajengea soko hapo ya karibu milioni 300. You know? Huyu gavana aliniambia juzi, alienda pale akachanganyikiwa, akaona ile Singapore kumbe imefika Tharaka Nithi. Na sio hiyo soko peke yake, tunajenga soko 10 hapa Tharaka Nithi. Hii constituency yenu peke yake iko mahali inaitwa Chera somewhere hapa, soko inaendelea. Hii mumeniambia ya Kibugwa hapa tutawajengea soko. Kanua tutawajengea soko. Na tayari tunafanya procurement na tuko na pesa ya kufanya hiyo kazi. Hii Kenya hakuna serikali ambayo imejenga soko mbili Tharaka Nithi tangu tu independence. Sisi tunajenga soko 10. Na sio ati ya kwamba kuna mahali tumeenda kutoa pesa, tumetumia akili. Ama? Yes. Unajua Waswahili wanasema akili ni nywele na kila mtu, si ndio? Na ndio mi nawauliza ndugu zetu, hasa sisi tuliopata nafasi na bahati na neema ya kuwa viongozi, tupunguze kiburi. Sio wewe peke yako unajua kila kitu, kuna wengine wanajua kukuliko. Yes. Unajua Kenya hii iko na mambo mingi. Tuko na watu sasa hii Kenya, wao ndio kusema kila kitu. Wanataka kutuambia ya kwamba wao ndio wanajua everything. Mimi nataka niwaambie, tulikuwa na wakoloni wale, si hata wakoloni, tulikuwa na wengine mbele, wale slave traders, wale walikuwa wanauza binadamu. Hata wao walikuwa na kiasi, kuna mahali hawakupitisha. Hata wakoloni wetu walituweka ukoloni hapa, wakafanya udikteta, kuna mahali hawakupitisha. Lakini saa hii tuko na watu, they are worse than slave traders and they are worse than the colonialists. Ati wanataka kutuamulia kila kitu, wanataka kuamua Nani ataongea kwa mazishi? Wanataka kuamua ati watatoa ruhusa, ati mtu akitaka kwenda mahali fulani lazima waombwe ruhusa. Ati hata mtu anaenda kuona rais lazima amuombe ruhusa. Ati wanatuambia wataamua nani atapata kura wapi, nani atachaguliwa wapi. Ati mpaka hata na mimi nikiwa rais wa Kenya, wanasema ati mimi niende nipige magoti kwao, ati nimuoshee sufuria, nioshe bakuli, nioshe vikombe kwake, ati ndio nipate kura ya Mount Kenya. Surely. Yani tumefika hapo? Yani, na ati usipokubaliana na yeye, usipompigia magoti, basi wewe ni msaliti wa jamii. Really? Yani tumefika hapo? Hata wakoloni hawakutufikisha hapo. Hata slave traders hawakutufikisha hapo. Hiyo imepita kiwango. So, nawauliza viongozi, jameni, wacheni kiburi mingi bwana. Punguzeni. Nyinyi ni binadamu. Nyinyi ni kama sisi. Na nawaambia viongozi na wananchi, Yeremia 7 na 15 inasema, amelaaniwa mtu ambaye anamtumainia binadamu. Sisi tunamtumainia Mungu, na mimi nitapiga magoti mbele ya Mungu na nitanyenyekea mbele ya wananchi. Lakini ati mtu ako pale, ati niende nipige magoti kwake? Hiyo ni ngumu sana. Hiyo haiwezekani bana. That is not possible. Sijui kama tunaelewana, ndugu zangu, watu wa Tharaka Nithi. Yes, we must say it as it is. There will be no slave owners in Kenya. There will be nobody who will reverse the independence we have as a nation. There will be nobody who will replace the sovereignty of the people of Kenya. The people of Kenya will decide their future and their destiny, and they will also decide who their leaders are and what program they want to follow. Kila mmoja wetu ambaye ni kiongozi, tengeneza sera, kuja uzia wananchi. Hawa wananchi wako na akili, wataamua nani ako na sera ya kubadilisha Kenya. And I want to promise you, they will not succeed in slave ownership. They will not succeed in the dictatorship they want to install in Kenya. And hakuna magoti watapigiwa. They will decide nothing. They will lead nobody. They will lead nowhere. And they will lead nothing. I'm not a prophet, but that's what I believe in. Watu wa Tharaka Nithi, tunaelewana? Kwa leo, kwa mapenzi ya Mungu na kwa kura zenu, mimi ndio kiongozi wa taifa hii. And I will not dictate to any Kenyan what they should do, who they should elect, which function they should go. Ati mpaka siku hizi kuna mtu anataka kutuamulia wimbo gani utasikiza, msanii gani utaenda. Oh my goodness. So, my friends, the people of Tharaka Nithi, I just want to assure you, we're going to move ahead na Kenya tutaibadilisha. Mimi nimeamua kabisa ya kwamba tutaondoa ubaguzi Kenya, tutaondoa ukabila Kenya, tutaunganisha jamii zote za Kenya, dini zote na pande zote za Kenya, kwa sababu hiyo ndio mapenzi ya Mungu.
Mimi nimesoma Biblia, naelewa. Zaburi 133 mstari wa kwanza inasema, ni vyema jinsi gani ndugu wakiishi pamoja kwa umoja. Sehemu ya tatu inasema, mahali kuna umoja, Mungu anaamurisha baraka. I know that very well. And that is why I will make it my responsibility, business and calling kuleta Wakenya wote pamoja. Ndio nikatengeneza serikali ya broad based, kuleta hata wale hatukupiga kura na wao, tukawa pamoja, kwa sababu mapenzi ya Mungu ni sisi wote kuwa pamoja, ndio Mungu aweze kubariki taifa letu la Kenya. That is what God says. Where there is unity, God commands a blessing. And that is what we should seek for. Ndio Mungu ametubarikia mpaka hata leo tumefika hapa, tumekuta imenyesha, iko matope, na karibu mchungaji aseme, kuna mtu atasema, "Hii matope sasa imetukamba, sijui tulaumu nani." But you see, hii ni baraka ya Mungu. So asanteni sana. Mimi nimefurahi kufika hapa. Asanteni sana viongozi wenzangu. I just want to assure the nation that we are going to move together as a country. Nia na mpango na bidii yangu itakuwa ni kuunganisha Wakenya wote, tupange maendeleo ya taifa letu la Kenya na tuweke amani katika taifa letu. I agree we have to do whatever it takes, and we have a clear plan on making sure that we save our children, we save the next generation from drug abuse and alcohol abuse. It is a menace that is in our nation, and it's our responsibility as leaders, all of us, without finger pointing, to work together so that as parents, as church leaders, as policy makers, as government, tushirikiane sisi wote, tusiwalaumu watoto wetu, tutafute vile ya kuwashirikisha na kufanya kazi na wao, ndio waweze kuchangia katika kupeleka taifa letu la Kenya mbele na kuwaokoa kutoka mitego ya mambo ya madawa ya kulevya na pia mambo ya pombe. Naamini ya kwamba sasa tuko tayari kufanya ile kazi tulikujia hapa. Nataka nishukuru college hii. Nimepata nafasi ya kuongea na kiongozi wa college hii, wametukaribisha hapa. We want to say we are truly grateful for allowing us to use this compound for the function that we have. Nimepata habari ya kwamba muko na ujenzi ambayo inaendelea hapo. Ni dormitory ama ni? Dormitory. Nimeambiwa inahitaji shilingi milioni 2. Nitatoa hiyo milioni 2 tujenge. Nimeambiwa vile vile kuna sehemu ingine hapa inahitaji milioni ingine 2. Kabla sijatoka hapa, tatoa hiyo milioni 2 ndio tuweze kufanya hiyo kazi. Huyu mchungaji pia, Bwana Mbae, nilikuwa kidogo namwambia, unajua kanisa la PCEA inajulikana kwa mtaratara, si ndio? Kwa mpango. Nilikuwa namwambia, "Sasa hii mpango yako priority ni gani?" Akaniambia pia kuna ujenzi mnafanya kule mjini, mnaita El Shaddai, ili kanisa iweze kupata pesa ya kuendesha mambo, na mumejenga, nasema pongezi. Imebaki inaambiwa milioni 7.
So kwa sababu mimi ni mtu Mkristo na huyu gavana wenu amenichochea, amesema, "Oh, sijui ndovu ikipita mahali fulani." Eh? Sijui lazima ionekane kulikuwa na ndovu mahali fulani. Eh? Ulisema hii nini inaweka chini alafu vitu inamea hapo sijui. Sasa sijui ulikuwa unamaanisha mambo gani hapo? Eh? So ndio huyu gavana asiende hasara kwa ile kazi mingi amefanya, amepanga, amepanga, sijui huyu mtu nitamsukuma namna gani, wacha niseme mambo ya ndovu, sijui. Wacha nimsaidie, nitatumana, mtanipatia account, nitawatumia hiyo milioni 7, mumalize hiyo mjengo, si ndio? Na sikizeni, mimi sina aibu kujenga kanisa la Mungu. I have no apologies to make to anybody. Mimi nimefika hapa kwa sababu ya Mungu. Si mmesikia ati mimi nilikuwa na mtu ya kuuza kuku? Sasa nyinyi mnafikiri mtu ya kuuza kuku angekuwaje rais bila Mungu? Eh? Lazima Mungu akuwe katikati. So tuendelee namna hiyo, ndugu zangu watu wa Tharaka Nithi, mimi nawapenda sana. And you are a great county and you are a great people. Na unajua hii Tharaka Nithi iko na inajulikana Kenya mzima. Ile kura ya Tharaka Nithi, hiyo ndio kura ya kuamua. Eh? Kila mtu ukitaka kuwa rais, mimi nawaeleza nyinyi ambaye mtatafuta urais hapo mbele baada ya mimi. Kwanza upange mambo ya Tharaka Nithi kabla hujapanga ingine bure, si ndio? So asanteni sana watu wa Tharaka Nithi. You are a great county, you are a great people, you are truly blessed. Nimesikia mambo yenu ya dams, mnajua tayari nimejenga hazina ya National Infrastructure Fund. Ile mambo yote mmesema hapa, dual carriageway ya kutoka kule Makutano mpaka iende mpaka Meru, dual carriageway ambayo tumesema now we have the facility that is going to get us to do the dual carriageways na kufanya hizi dams ambazo zitatusaidia. Mmesikia nikisema lazima tuweke irrigation 2.5 million acres ndio tuweze kuondoa njaa kabisa katika taifa letu la Kenya, na pia tutumie kilimo kusukuma uchumi wa taifa letu la Kenya, tuondoe umaskini. So, and I have already, tumeidentify kama serikali. Unajua dams hizi tumezungumzia miaka sijui ngapi, tutajenga dam hii, tutajenga dam ile, lakini kama hakuna vile pesa itapatikana, tutaongea miaka nyingi. Lakini sasa we not only have the plan, we not only have the projects, lakini pia we have figured out where the resources are going to come from. Na mimi nataka nishukuru bunge, tumepitisha sheria ya National Infrastructure Fund, tumefanya IPO ya Kenya Pipeline, tumepata bilioni 100 imeingia kwa, mliona this week tumeingiza kwa National Infrastructure Fund. Kuna ingine tunapanga so that we can have a fund that will underwrite the major projects that will transform our nation. I want to tell you as Kenyans, it is possible for us to transform this nation. Ni tuwe na viongozi wenye wako na maono, wako na mpango, wako na sera. That's how we are going to change the nation. Hawa watu wengine wa kelele mingi, matusi mingi na mambo ingine ya hapa katikati, they will not help us na wataturudisha nyuma.
Asanteni sana, nawapenda. God bless you. Thank you very much. Alafu tutamalizia hapo.
Nimesahau maneno yangu ya kahawa na ile kakwaya yangu.
Okay.
Ile kakwaya yangu ya
Thank you. Thank you. Thank you.
Sisi tuko na 1 million.
Oh, very good. Lete tu, wacha tu hapo ndani. Haya. Kanisa letu wamekusanya tayari milioni 1. Wapige makofi.